Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumanne. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 23 hadi ya 28. Marko anatuambia habari za Yesu na wanafunzi wake ambao siku ya Sabato walikuwa kwenye mashamba na wanafunzi wa Yesu wakaanza kuvunja masuke. Mafarisayo ambao walikuwa wameambatana nao wakamuuliza Yesu wakisema, "Tazama, mbona wanafunzi wako wanafanya lisilo halali siku ya Sabato?" Twende taratibu katika tafakari hii. Sabato wakati wa Yesu na hadi sasa ilikuwa ni siku ya kupumzika kwa Wayahudi. Ilikuwa ni siku ya kuadhimisha ibada. Na maadhimisho haya yalikuwa yanaanza siku ya Ijumaa jioni na yanaisha siku ya Jumamosi jioni. Wakati wa Sabato Waisraeli walikuwa wakijishughulisha katika ibada kwa Mwenyezi Mungu, wakiwa wanasoma Torati na kusali. Yesu kwa mara nyingine anavunja sheria ya dini yao, anaenda kinyume na taratibu za dini yao. Ule muda wa kuwa kwenye ibada kwenye masinagogi, yeye akawa anapita mashambani. Na alipita kwenye mashamba kiasi kwamba hadi wanafunzi wake wakajisikia njaa, wakaanza kuvunja yale masuke, wakaanza kula. Kuna kundi moja la Wayahudi ambao walijifanya watu wa dini sana, na walikuwa wakifuatilia maisha ya Yesu kila siku. Anafanya kitu gani? Anaongea kitu gani? Kwa ajili ya kumfuatilia Yesu, na wao wakavunja Sabato, wakashindwa kwenda kwenye ibada, kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, wakajikuta nao wako kwenye mashamba. Hawa walikuwa ni Mafarisayo. Tunajifunza kitu kimoja. Unaweza ukajifanya unasali, ni mcha Mungu, lakini kumbe kanisani au katika nyumba za ibada au katika maisha yako upo pale kwa ajili ya kumfuatilia mtu. Na hawa Mafarisayo wakajikuta katika kuja kumfuatilia huyu Yesu mpaka wametenda dhambi. Kwa hiyo waweza kumfuatilia mtu sana katika maisha yake, ukajikuta pia umetenda dhambi, umevunja sheria za dini yako. Badala ya kuweza kutumia muda huu kutambua kwamba ninahitajika kwa ajili ya kwenda kusali kwa Mwenyezi Mungu, kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, ukaanza kufuatilia maisha ya watu hadi ukatenda dhambi, ukawa ni farisayo mkubwa. Yesu anawajibu hawa mafarisayo ambao ni wanafiki. Wanamuuliza Yesu kwamba kwa nini wanafunzi wako wanakula? Anawapeleka katika Agano la Kale, katika kisa kilichotokea cha Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa akikimbia akiokoa maisha yake, akafika kwenye hema, na hii habari tunaipata katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 6. Daudi alifika kwenye hema akakuta mikate ya onyesho ambayo ilikuwa imewekwa juu ya madhabahu. Mikate hii ya onyesho ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ilikuwa inakaa juu ya madhabahu kwa muda wa siku 7. Siku 7 zikiisha, makuhani walikuwa wanaila ile mikate, na hakupaswa kula mtu mwingine yeyote yule. Mfalme Daudi hakuwa kuhani. Aliingia katika hekalu kwenye madhabahu kwa sababu ya uhitaji wake wa njaa, akaitoa ile mikate akala. Hivyo basi, uhitaji wa kibinadamu ulipelekea kuvunja sheria ya hekalu. Yesu anawaambia kwamba hawa wafuasi wangu, hawa mitume wangu, Wana uhitaji, wana njaa. Hivyo basi kushikilia Sabato, sheria na kanuni za Sabato wakati hawa wana njaa haina maana. Waache wale. Maana yake nini? Ukiwa na Yesu mambo yote yanakuwa sawa sawa. Sheria zote zinakuwa zimevunjwa kwa sababu Yesu ndio sheria kuu. Yesu akawafundisha, akawaeleza kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Alikuwa na maana gani Yesu kwa maneno hayo? Yesu alimaanisha hivi kwamba mwanadamu aliumbwa kabla ya sheria hii ya Sabato. Mwanadamu hakuumbwa ili aweze kuwa mhanga na mtumwa wa sheria na kanuni za Sabato. Sabato ziliwekwa ili kufanya maisha ya mwanadamu yaweze kuwa bora zaidi. Yaani, akitafakari neno la Mwenyezi Mungu siku ya Sabato, maisha yake yanakuwa ni bora zaidi. Akisali, maisha yake yanakuwa ni bora zaidi. Yesu anatufundisha kitu gani kwa ajili ya somo hili la yeye kuweza kuwa kwenye mashamba na wanafunzi wake wakiwa wanavunja masuke? Anatufundisha kitu hiki kwamba dini yoyote ile, popote pale na katika nyakati zozote zile, haipo kwa ajili ya kutunza na kushikilia sheria na kanuni zake. Dini ipo kwa ajili ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi kuliko kushikilia sheria na kanuni. Ukristo upo si kwa ajili ya kushikilia tu sheria na kanuni. Ukristo upo kwa ajili ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi ya kushikilia sheria na kanuni. Ukijiona kwamba wewe ni Mkristo, katika nyakati hizi upo kila siku unashikilia tu sheria, unawaangalia wenzako, fulani amevunja sheria hii, amevunja kanuni hii, na wewe kila siku unatumia muda mwingi kukwepa kuto kufanya baadhi ya mambo. Unaona kwamba hii hapa ni dhambi na hufanyi jambo lolote, umeshikilia tu sheria na kanuni za dini yako. Ukristo wako hauna maana. Ukristo wako ni ubatili. Ukristo una maana pale tunapofanya jambo jipya, tunapoangalia uhitaji wa watu na kuwasaidia katika mahitaji yao, na si kufuatilia maisha ya watu wengine. Hivyo basi, katika siku ya leo, hebu tumia Ukristo wako kufanya jambo jipya katika jamii. Ukiondoka, watu watambue kwamba alikuwepo fulani hapa, aliishi Ukristo wake. Hutatambulika kwa ajili ya kushika sheria tu na kanuni, bali utatambulika kwa kufanya jambo jipya kama Yesu alivyofanya jambo jipya katika ile jamii, akaenda kinyume na kanuni zao. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.